Inasema ya kwamba waliposimama jinsi walivyo, they were very weak, lakini walikuwa na fimbo ya imani, walikuwa na fimbo ya imani. My dear listeners and viewers, we have silaha ya imani. Kumbe tunapoinuka na silaha hii ya imani, mambo hutendeka, bahari hutengeneza njia, ni kwa sababu ya silaha ya imani. Haleluya! Maandiko inasema ya kwamba wakainuka, wakaanza kutembea. Walipoanza kutembea, kumbe naye Mungu alikuwa na ngoja sauti hii ya imani ifike mbingu katika jina la Yesu. Wacha ninene kuhusu sauti hii ya imani, fimbo ambao Musa aliyoinua katika jina la Yesu. Maana Mungu alimwambia Musa, inua fimbo na bahari itatengeneza njia katika jina la Yesu. Inua fimbo na bahari itatengeneza njia katika jina la Yesu. Silaha ya imani in the name of Jesus. Wapendwa, tuna silaha ya imani katika jina la Yesu. Unaweza kuzungumza mahala ulipo na hali zibadilike. Unaweza kuzungumza katika hiyo hali na hali katika maisha yako ibadilike forever katika jina la Yesu. We got the weapon of faith in the name of Jesus. The weapon of faith. You got the weapon of faith in the name of Jesus. Fimbo ilipoinuliwa, bahari ikatengeneza njia. Kumbe Mungu ana suluhu ya kila kitu. Wacha nikuetie moyo. Mungu ana suluhu hata ya coronavirus. Imesumbua dunia mzima. But one thing I'm sure of, na ndio moyo wangu hautikisiki, na ndio moyo wangu sitaupatia ruhusa kuogopa, maana namjua Mungu wangu katika jina la Yesu. Kitabu cha Danieli kinasema, and them that know their God shall do exploits in the name of Jesus. I know my God. I know my God. Unaposoma in the translation ya Greek, maandiko kujua know ni maana yake ni ginosko, kumaanisha ya kwamba tunamjua Mungu not only tu kumjua, even by experience. Tume experience huyo Mungu, tumemwelewa jinsi anavyokuwa katika maisha yetu. Imani yako iinuliwe siku ya leo katika jina la Yesu. Imani yako iinuliwe. Musa akainua fimbo, bahari ya Shamu ikatengeneza njia. Nami nimekuja kuinua fimbo ya imani katika jina la Yesu, fimbo ya imani, na najua kwamba Mungu anatengeneza njia in the name of Jesus. God is making a way where there seems to be no way. He is making a way where there seems to be no way in the name of Jesus. May he make way for you in the name of Jesus. Raise your staff of faith in the name of Jesus. Look at the times of Jericho. Maandiko inasema ya kwamba kuta za Yeriko zilianguka simply because kulikuwa na sauti ya imani. Joshua anaambiwa ya kwamba march against the walls of Jericho seven times, and in the seventh day march around the walls seven times. I see Joshua akizunguka siku ya kwanza, anaenda nyumbani akiwa discouraged. Anazunguka siku ya pili, anarudi nyumbani. Anazunguka siku ya nne, anaenda nyumbani. Ninaona siku ya saba akikuja na silaha hii ya imani kusema these walls must come down in the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba alipoinua sauti siku ya saba, mara ya saba, akaambia watumishi, inueni sauti zenyu, maana hiyo ndiyo silaha tumebaki nayo. Wakainua sauti zao, kuta zikaanguka za Yeriko. Nimekuja kutangaza kila kuta iliyoinuka kinyume na maisha yako leo inaanguka in the name of Jesus. At this prophetic voice, may that wall collapse now in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I want to encourage you this afternoon, even as you sit right at the comfort of your home, in the name of Jesus, let me encourage you today. Let me encourage you today. Raise the staff of faith.
Raise the staff of faith. Raise the staff of faith. Raise the staff of faith. Inua hiyo fimbo ya imani katika jina la Yesu. Chochote unapitia, inua fimbo hiyo ya imani in the mighty name of Jesus. Inua fimbo hiyo ya imani. Na njia ikakuwa, wana wa Israeli wakapita, they marched towards Canaan, wakaanza kutembea, wakaanza kutembea katika ile hali, katika jina la Yesu. Wakatembea wakiamini Mungu, kumbe naye Mungu ni Mungu mwaminifu, akatembea na wao katika jina la Yesu. Naomba Mungu atembee na wewe in the name of Jesus. Wakati kama huu na nafasi kama hii, hata ninapoomba na wewe, naomba Mungu atembee na wewe katika jina la Yesu. In the name of Jesus. I want us to pray together in Jesus' name. May God bless you so much kwa kusikiza. Nataka niombe sasa, hatujamaliza ibada kwa sababu bado tunaendelea na ibada na hata hatujatoa sadaka na fungu la kumi kwa wale ni washirika wa kanisa letu. In the name of Jesus, I want us to pray. I want us to pray. Baba, katika jina la Yesu, kama jinsi uketie katika kiti chako cha enzi, ni wakati wa kusonga mbele. It is time for us to move on. Licha na mambo tu ambayo tunapitia na hali tunazozipitia, our time to move on is now in the name of Jesus. Hatutaogopa yanayofanyika na yanayotendeka, kwa sababu sisi ni wana wako. Tunakuamini ewe Mungu wetu, tunaamini sauti yako. We believe in your direction and also in your guidance, oh God, ya kwamba ukituelekeza tunasikia sauti yako. Tunaomba neema, tunaomba baraka, tunaomba uguso. Mungu wetu, ni wakati wa kusonga mbele. Umenena na maisha yetu, it is time to move on in the mighty name of Jesus. Na kwa hivyo tunakushukuru Baba, tunasema ni asante Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu, jina lako litukuzwe, kwa sababu hakuna Mungu mwingine, ni wewe peke yako. Aliye nyumbani akinisikiza ako katika hali ambayo ni ya confusion, hajui afanye nini, aendelee namna gani, lakini ninaomba Mungu wangu wa mbingu, fungua njia kama vile ulivyofungua njia katika bahari ya Shamu. Naomba ukafungue njia kwa sababu ya huyu mtazamaji wangu. Naomba Mungu ukafungue njia katika maisha yake, hatachoka, hataogopa yanapofanywa na mwovu shetani, katika jina la Yesu, maana Mungu hai na wewe ni mwaminifu. Ninamwombea baraka mchana wa leo na uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu aliye mwamba na mkombozi wangu, ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Ningependa wakati huu kabla nimalize ibada,